Welcome on my channel. In case you are new here, please consider subscribe, like, share and comment. Niko na mgeni wangu hapa studio ili
Mimi kwa kweli hii habari nimeisikiaga kabisa. Hata kule nyumbani kweli Usukumani alikujaga mtu mmoja akasema natafuta watu. Mi nikasema kabisa watu sasa wanaenda wapi? Akasema bwana wanaenda kule, wanasema wapi? Uarabuni sijui. Wakasema Uarabuni, nami nikasema we naenda kwa wazungu. Ah, aise, sasa kidogo tu nikakuta huyu mtu ameenda kule. Alipokwenda akarudi kabisa na mshahara mzuri mzuri kabisa, akamshawishi na mwenzie, lakini mi nikaja kugundua kabisa kwamba watu hawafanani, na ni kweli wale watu wapo waja, yaani ukimpata Mwarabu mzuri huko Uarabuni, ukimkuta Mwarabu mzuri kwa kweli unaweza ukarudi huku ukafanya kitu cha msingi. Kama huyu binti yetu sisi alikuja, aliporudi na mshahara wake mzuri, akajenga na kunyumba, akajenga na kunyumba kabisa, na kule tukaanza tu kukushangaa kabisa kwamba bwana amejenga kunyumba, wanasema kunyumba gani? Kunyumba kwa msauzi akajenga. Lakini yote akasema ni kwa sababu ni ya faida ya kazi ambayo alikuwa anafanya Uarabu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wapo watu wazuri na wabaya, yaani mtu anapoenda kufanya kazi au anaelewa kuwa anaweza akakutana na mtu ambaye ni mbaya au atakutana na mtu ni mzuri. Je, kwa upande wake pia na yeye anatakiwa akae vipi ili asishindane na yule mtu ambapo atakutana na mtu ambaye ni mbaya?
Ah, sasa mimi kwa kweli huko Uarabuni sijafika, ila sasa ninachokijua kabisa moja kwa moja kwamba kule ukienda, kwa sababu nakuwa ugenini, jitahidi tu kuwa mpole. Usipokuwa mpole, hata kama kuna watu saizi wanasema tunaenda kweli Uarabuni, wajitahidi tu kuwa wapole kabisa, wasishindane na hao mabosi, ili waweze kukwepa matatizo ambayo yanaweza yakawatokea. Kwa kule kuna sura hizo mbili, wazibebe kabisa kabisa.
Watazamaji wote nadhani kuna kitu mnajifunza hapa. Ina maana unapoenda sehemu unafahamu utakutana na mtu mbaya au mtu mzuri, na wewe pia uwe ni mtu mzuri au ni mbaya, uangalie unapoenda ugenini unakaa upande gani. Muhimu wewe uwe kwenye upande wa watu wazuri, na umefika ugenini, jifunze kuwa mtu mtulivu ambaye hutotamani kitu chake wala huwezi kupiga familia yake wala huwezi kufanya kitu chochote kibaya, ili urudi ukiwa salama kama alivyotuambia mgeni wetu hapa, yeye ni Msukuma ambaye ana ushuhuda wa mtu ambaye amejenga nyumba na pia ana ushuhuda wa mtu ambaye ameenda akarudi akawa hajafanikiwa chochote, na akasema mimi najuta kabisa kwenda na siwezi kwenda tena. Sasa basi nikwambie mgeni wetu, kule wanasema kuna watu wanafanya kazi ndani kwa bosi anakaa kwa utulivu, lakini pia anatamani afanye kazi mtaani, yaani anategemea kwamba kama vile Tanzania akodi chumba ajitegemee. Kama tunavyofahamu Watanzania wanafanya kazi kwa Wahindi, anaenda jioni anarudi. Na sisi Watanzania Warabuni tunataka tufanye hivyo, yaani niende kazini nirudi nyumbani, wakati nikiwa sijaenda kwa viza yangu mwenyewe, ni bosi yule ambaye amenifanyia kila kitu na nikaingia pale, alafu nikifika pale nataka nikimbie niende mtaani nikajitegemee mwenyewe pasipoti yangu, kila kitu nakuwa nimeacha kwa bosi. Mwisho wa siku anakutana na matatizo makubwa sana. Unawaambiaje hao watu ambao wanaamua wanataka waishi kama wapo kwenye nchi yao?
Ah, unajua kuna kausemi kamoja nakapendaga sana, wanakazungumuza nakapenda kwa kweli. Wanasema kwamba mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sasa we kabisa unataka cha kwenye uvungu, unataka tu usimame hivi, unafikiri kile kitu kiti kile au kitanda kitanyanyuka chenyewe? Unajua vitu vingine ni vya kujiongeza kabisa, kwamba oho, mimi ndio nina mashida. Kama nina mashida, ninatakiwa niangalie tu haya mashida yangu, ninaenda kumalizia pale penye nimeenda kutafuta kazi. Sasa kama nimeenda kutafuta kazi, usianze kujipangia kabisa kwamba sasa nimeenda kule nitafanya kazi kwa namna hii. Utapoteza lile lengo lenyewe unalo kabisa.
Utapoteza. Kwa hiyo sasa cha kufanya kabisa ni kwamba unapoenda kufanya kazi, wewe jifanye mjinga kwa wakati huo, wewe nenda kama wewe elewana tu kule kumshahara kabisa, elewana tu kabisa, mshahara wangu ndio huu. Kama mshahara wako ndio huo, angalia kabisa kwamba ukiufanya sasa, kama mkataba wako wa mwaka mmoja au mkataba wako wa miaka 2, hiyo hiyo sasa miaka 2, kubali kuwa mvumilivu, fanya vile watakavyokuelekeza kwamba miaka hii miwili sintapanga ya kwangu, nitafanya ya kwao, ili sasa ufanye. Sio unaenda kule unasema sasa mimi nataka sasa nijipangie jinsi ya kufanya. Wewe ndio unayetoa mapesa? Hamna anayetoa mapesa, ni yule bosi kwa ajili ya shughuli kama hii, lakini usiende kule kwa kwanza kujipangia kazi wewe, hapana, utafeli, utafeli yale malengo uliyoyaweka, utafeli, utafeli kabisa, utafeli.
Nimekuelewa, nimekuelewa sana. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Siku nyingine tutakukaribisha, utawapa usia watu wengine. Nadhani hata wanaotuangalia leo wamejifunza kitu kikubwa sana. Yoyote ambaye unasafiri, unaenda kwenye nchi ya watu, usiishi kwa mipango yako, ishi kwa mipango ya yule bosi. Chukua hilo, asante.